Naam, sasa tuanzie nchini Tanzania ambapo waziri wa afya wa Tanzania ameamuru kusimamishwa kazi kwa daktari wa wilaya na kuchukuliwa hatua kwa kituo kimoja cha habari kwa madai ya kusababisha hofu isiyo lazima kufuatia ripoti ya ugonjwa wa kushangaza katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Tamko hilo la waziri wa afya Dr. Dorothy Gwajima linafuatia hatua ya mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Chunya Dr. Felista Kisandu kutangaza janga ambalo kulingana na sheria ya afya ya umma ya mwaka 2009 ni kinyume cha sheria kutangazwa na mtu yoyote isipokuwa waziri mwenyewe. Wakati huo huo, serikali imekanusha taarifa zilizodai kwamba watu 15 walikuwa wamefariki kutokana na ugonjwa huo na kusisitiza kwamba ni wagonjwa watatu tu waliofariki. Awali nimezungumza na mwandishi wetu Humphrey Mgonja akiwa Dar es Salaam kutaka kufahamu kwamba ni nini tunachokifahamu mpaka sasa.
Mpaka sasa ni imetolewa taarifa kutoka Wizara ya Afya ambaye waziri mwenye mamlaka hayo Dr. Dorothy Gwajima alituma kamati kwenda kufanya uchunguzi huko Chunya katika hilo ambalo liliambiwa ni gonjwa lililoibuka ambalo limeua watu 15. Kwa hiyo baada ya kuchunguza imefahamika kwamba si watu 15 waliofariki bali ni watu watatu, na amesema ni ugonjwa ambao ugonjwa ulikuwa ni wa kawaida sana. Hivyo basi Dr. Gwajima na kamati yake iliadhimia kwamba ambaye ni daktari mkuu wa hapo Chunya asimamishwe kazi na ili kupisha uchunguzi kwenda kujulikana kwamba kivipi alitoa taarifa hizo kwa kukiuka masharti ya Wizara ya Afya, kwa sababu katika Wizara ya Afya anapaswa waziri ndiye anapaswa kutoa taarifa kama kumeibuka ugonjwa fulani.
Naam. Baada ya taarifa hiyo, uchunguzi na hayo hatua zilizochukuliwa, nini hasa hisia za wananchi baada ya kuenea taarifa za awali?
Watu wamekuwa na mitazamo mkanganyiko au mchanganyiko, kwa sababu alitoa taarifa za awali ni mganga mkuu wa wilaya hiyo.
Naam.
Lakini pia taarifa yake imekuja kupingwa na waziri, wakichanganyikiwa kwamba wamsikilize nani, kwa sababu mganga mkuu kasema hivi na waziri amesema hivi, na zote ni mamlaka za kiserikali. Lakini kwa sasa hivi taarifa ambayo inatekelezwa kwa sasa hivi ni taarifa ambayo imetoka katika mamlaka ya juu ambayo ni waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Afya.
Katika suala hilo, nini hasa msimamo wa serikali na imesema nini kipya?
Serikali imetoa hofu wananchi kwamba wasiendelee kuwa na taharuki kwa sababu serikali bado inalishughulikia hilo, lakini wamesema kwamba waendelee na shughuli zao kwa sababu si ugonjwa wa mlipuko bali ni maradhi ya kawaida tu ambayo yamekuwa yakitokea kule, na wala sio idadi ya watu wao ambao waliripotiwa hapo awali kwamba wamefariki kutokana na ugonjwa huo. Kwa hiyo serikali imesisitiza kwamba kwa mamlaka ambazo zinatakiwa kutoa taarifa zihakikishe kwamba taarifa hizo zinapitia katika utaratibu wa kisheria na hasa taarifa ambazo zinahusu masuala ya kiafya.
Nam Humphrey Mgonja hapo akiwa anaongea na mwenzangu Regina Mziwanda kuhusiana na hali hiyo ya kiafya nchini Tanzania. Tuelekee katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo Rais Felix Tshisekedi wa nchi hiyo amepokelewa kwa shangwe hii leo akitokea Addis Ababa kwenye mkutano wa viongozi wa wakuu wa nchi na serikali za Umoja wa Afrika AU, ambapo alichaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa umoja huo. Rais Tshisekedi anachukua kijiti kutoka kwa Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, akiwa yeye ni rais wa pili wa DRC kushika nafasi hiyo baada ya Mobutu Sese Seko ambaye aliiongoza AU mwaka 1967. Mengi zaidi katika ripoti hii ya mwandishi wetu wa Kinshasa, Mbelechi Msoshi.
Kama raia wengi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, haswa wafuasi wa chama cha Felix Tshisekedi, kuona Rais Felix Tshisekedi kuchukua nafasi hiyo katika bara la Afrika inaleta matumaini kuona mabadiliko mengi, haswa swali la vita eneo la mashariki mwa Kongo.
Ni shangwe sana na tunajua kwamba rais wetu alituprometre amani irudie, na nategemea afanye hiyo ambayo nani, kwa sababu wakati alikuwa na nani kwa masemi zake alikuwa akisema kwamba jinsi anaingia kwenye kiti ya Union Africaine atasaidia Afrika mzima kwa jumla na Kongo kwa kipekee kwa ajili ya kurudisha amani.
Pekee nafurahi sana kwa kuwa presidenti wetu amekuwa mmoja wa kuongoza Afrika nzima, na ninaespere kuyeye sana kwamba alipromettre vitu mingi ku niveau ya Afrika yote, atie mkazo ku mauaji niko napitikana Beni.
Bon, tunachunga afanye vile amesema, siku tu kusema juu ya kusema me ako kama mtu wa action, asikuwa mtu wa kusema tu maaccords.
Lakini baadhi ya raia wa mashariki kama mkazi huyu wa Goma wanahisi swali la vita huku mashariki ni swali ambalo rais aliahidi kutatua wakati alichaguliwa kama rais wa nchi.
Na hawana matumaini hata Rais Felix Tshisekedi amechukua nafasi ya rais wa Umoja wa Afrika.
Depuis alikuwa president hatuyaona vya nguvu vya maana vyenye amefanya hapa. Tulikuwa tunalia kwanza alete amani, hayakuwa. Tungali nasikia gisi watu wa mingi wako na chinjwa pale Beni, Mabunia, hatuishatandwe na vya nguvu vyenye anaweza fahamu Union Africaine.
Kwa mjibu wa mbunge Baitura Musowa, mwanachama cha Rais Felix Tshisekedi, kwa sasa nguvu ya Rais Felix Tshisekedi yameongezeka tena zaidi na kuna matumaini kuona nchi za Afrika kumuunga mkono sasa katika utafiti wake wa usalama.
Kazi inafanyika kwa ngambo ya diplomasia. Wakati mtu unakuwa president wa nchi yako unakuwa vile mkubwa wa Afrika, inaweza inakupatia nguvu na inakupatia mwangaza ya kuzidi kuweza kufanya kazi.
Kwa mujibu wa shirika la raia nchini, sekta ingine muhimu ambayo anapaswa sasa kuangalia ni kuheshimisha haki za kibinadamu na kuimarisha demokrasia. Chrysostom Kijana ni mwanamemba wa shirika la raia.
Kwetu ni jambo la kusalimu na ni jambo pia la kumwita kwa namna kipekee Rais Tshisekedi. Wakati unakuwa ukiongoza wengine, unapaswa kuwa mfano, unapaswa kuwa mwenyewe wa kwanza kuheshimu haki ya binadamu, mwenyewe wa kwanza kuheshimu demokrasia, mwenyewe wa kwanza kupigania maendeleo na manufaa ya wananchi. Hiyo ni obligation ya zaidi yenye inakuwa leo katika kichwa ya Rais Felix Tshisekedi.
Rais Felix Tshisekedi ni rais wa pili wa DRC kuchukua uongozi wa Umoja wa Afrika baada ya Rais marehemu Mobutu Sese Seko ambaye alikuwa rais wa muungano huu mwaka 1966. Yaani DRC inachukua tena nafasi hiyo baada ya miaka 54. Mbelechi Msoshi, Dira ya Dunia, BBC, Kinshasa.
Asante sana Mbelechi Msoshi kwa taarifa hiyo ya Rais Felix Tshisekedi kuchukua kijiti cha uongozi wa Muungano wa Afrika AU. Maswali mengi bado yanaulizwa, kwa mfano atakabiliwa na changamoto zipi na yeye atakuwa kiongozi wa aina gani? Baada ya muda usio mrefu tutasikiliza mahojiano niliyofanya hapo awali na mchambuzi wa siasa za eneo la Maziwa Makuu kuhusiana na uongozi wa Rais Felix Tshisekedi ambaye sasa amepewa mamlaka katika Umoja wa Afrika AU.
Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasoro robo kwa Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia ni pamoja na Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo apokewa kwa shangwe leo hivi nchini mwake akitokea Addis Ababa nchini Ethiopia, ambako alichaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa Umoja wa Mataifa. Maandamano nchini Myanmar yaingia siku ya tatu hivi leo kupinga kitendo cha wiki iliyopita cha jeshi la nchi hiyo kuipindua serikali. Na mamlaka ya rais wa sasa wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo imefikia kikomo hivi leo. Hatma ya uchaguzi mkuu wa nchi hiyo iko mashakani. Hii ni Dira ya Dunia.